Rafiki yako Tumbili pamoja na Vincent Mboya walikuwa wanabishana sana kwenye magari yao. Hii inaongeleaje?
Wao ni wapumbavu wawili ambao wamekutana, wajai kuwa na magari, wajai miliki gari, wajai miliki chochote. Na wakati wapumbavu wawili ambao wajai miliki gari wanakuja kuongelea kuhusu viberiti na gari ambayo inaongezwa maji. Ile gari ya Tumbili imezeeka, inabebwa lita 20 ya maji nyuma na duster, carburetor inawaka, na anajisifia anasema ako na gari. Ndugu yangu, bale hakuna gari yoyote. Wale wanateseka ndugu yangu, kwa sababu
CassyPool anasema anadinga sana, ana magari mengi sana.
ana magari gani babu? Mimi hiyo gari nimepanda karibu juzi tuue ndugu yangu.
Mercedes mzee imeingia.
Breki kataa kushika ndugu yangu, breki kataa kushika ndugu yangu.
Kitu kali. Namba plate hajajaeka.
Ikachemuka, tukasimama mara tatu nne. Nikamwambia sitawahi panda gari yake, na ukiniona kwa gari yake uone mimi ni mpumbavu, niite mweu.
Kijana wako huyu umemlea.
Nimemlea lakini ana upumbavu sana. Unanunua gari umebeba 20 liters nyuma unasema ni gari kweli ndugu yangu? Mwingine naye amenunua gari ya kiberiti anataka kutusi kila mtu. Yaani mtoto ule atapokea laana, kiberiti imekuja na laana shehe. Unatusi watu, tumemiliki magari miaka zote, tuna vitabu ndugu yangu. Kuna magari ambazo tunabeba, ile gari yake ni ya kubeba napier grass, ya kupelekea mbuzi ndugu yangu nyumbani. Na bado unatusi watu kwa vile unabeba napier grass. Ya Tumbili inafaa iende pakiwe ili mbuzi zikuwe zinaruka zikigongana mara ndani hivi.
Ai. Mercedes hiyo.
Mercedes gani bima ndugu yangu inachemuka ndugu yangu. Inawaka taa kabisa, dashboard inawaka yote taa ndugu yangu.
Kuna kitu ulisema kwenye mwanahabari mmoja ukasema Tumbili si aliyekuleta mjini. Nani alikuleta mjini kama sio yeye?
Mwenyezi Mungu aliye juu, aliye hai, ambaye anapigania wanyonge, ambaye anachukua watu ambao wamedharauliwa, ambaye anafanya watu ambao hawako na jina kwa society. Anawaweka wafalme, anawaweka marais, anawaweka mastaa. Huyo Mwenyezi Mungu ndo aliweka mkono kwa maisha yangu. Na kukakuwa na mtu ambao pia alisukuma kidogo na akanipa platform, ndugu yangu ambao mimi namwenzi, namdhamini sana, nampenda, anaitwa DJ Shiti. Huyo ndio mtu ambaye ameni introduce kwa tasnia ya muziki. All in all, nimekuwa kwa tasnia ya muziki kuanzia kitambo, lakini si kwamba nimetoka.